Karibu Aaron Harris Secondary School, shule inayozingatia nidhamu, taaluma na maadili mema kwa wanafunzi.
Jeshi la Polisi mkoa wa Tanga linamsaka Mwita Yohana kwa tuhuma za kuchoma nyumba na kusababisha vifo vya watu wanne akiwemo mama na watoto wake watatu. Hayo yamebainishwa na Kamanda wa Polisi mkoa wa Tanga ACP Almachius Mchunguzi, ambapo amesema tukio hilo limetokea Disemba 30 mwaka huu katika kitongoji cha Kwedichocho, kijiji cha Manga, wilaya ya Handeni mkoani Tanga. Amesema waliofariki ni Pili Saguge, mkulima mkazi wa Kwedichocho, Chacha Nyabilenga na Makabala Nyabilenga, ambapo mtuhumiwa alitoroka baada ya tukio hilo na kutokomea kusikojulikana. Kamanda amesema chanzo cha mtuhumiwa ni kuishutumu familia hiyo kwa madai ya kumuua mtoto wake kwa sumu, hali iliyomsukuma kutekeleza mauaji hayo kwa nia ya kulipiza kisasi. Aidha, jeshi la polisi mkoa wa Tanga linatoa wito kwa yeyote mwenye taarifa kuhusu alipo mtuhumiwa Mwita Yoba kuwasiliana na kituo chochote cha polisi kilichopo karibu ili hatua za kisheria zichukuliwe mara moja.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.